Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ya mahusiano yaliyopo kati ya DIAMOND Platnumz na mrembo kutoka Ghana anayekwenda kwa jina la FANTANA. Sasa hivi bwana FANTANA hajawa, yani ukitaja jina la FANTANA hapa Tanzania wala sio jina geni kabisa, kutokana na kwamba mrembo huyu amejizolea umaarufu kutokana na ukaribu ambao aliujenga kati yake yeye na DIAMOND Platnumz. Bwana, hicho ndo kitu ambacho tumekinotice, nadhani hata wewe mwenyewe pia utakuwa unalifahamu hilo kwamba FANTANA amepata umaarufu sana hapa Tanzania na almost Afrika nzima, kutokana na kwamba sasa hivi kadri ya siku zinavyozidi kwenda huyo FANTANA anakimbiza followers sio kawaida. Bwana, yani huyo FANTANA tokea ile incident ilivyotokeaga kule Netflix South Africa huko, ni kwamba moja kwa moja FANTANA akawa maarufu, yani umaarufu wake ulizidi kutokana na kwamba alionekana akiwa anambusu DIAMOND Platnumz. Umeona bwana, yani huyu FANTANA alinyonya na mate na DIAMOND, na hiyo incident moja kwa moja imempatia umaarufu mkubwa sana FANTANA, na mpaka sasa hivi huko mitandaoni FANTANA amekuwa maarufu kupitiliza na issues zimekuwa zikiendelea sana huko, watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia FANTANA. So umaarufu wa FANTANA unazidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda kutokana na hiyo issue ambayo aliyohusishwaga na DIAMOND Platnumz. Sasa kitu ambacho tumekuja kukinotice siku hii ya leo bwana ni kuhusiana na jambo jipya ambalo limejitokeza huko mitandaoni bwana. Ni kwamba sasa hivi bwana wa Tanzania wameinvest sana feelings zao kwa FANTANA kama shemeji yao. Yani wamempokea jumla FANTANA kama shemeji yao. Hii ni kutokana na kitu ambacho kimejitokeza huko South Africa, na watu wengi sana, na ile issue ya FANTANA na Zari kugombana kisa ni DIAMOND, mambo yakawa ni moto kweli kweli. Sasa Kajala bwana ameposti kupitia Snapchat account yake, alikuwa anatembea huko mjini. Sasa akapiga picha bajaji fulani hivi ambayo ilikuwa imeonyesha picha ya DIAMOND pamoja na FANTANA, ambapo akasema kwamba da jamani, FANTANA wabongo wameshamkubali FANTANA. Okay? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hili swala bwana limezua mjadala mzito na watu huko mitandaoni wakawa wameshalipitisha, na mpaka FANTANA mwenyewe bwana ameiona hiyo posti ya bajaji ambayo inaonyesha picha yake yeye akiwa na DIAMOND Platnumz. Haya mambo hapo awali tulikuwa tunadhania kwamba ni stunt, yani ni kiki imetengenezwa kwa ajili ya kuipopularize ile reality TV show yao ya Young Rich and Famous Africa ambayo inaruka huko Netflix na huaga na shoot South Africa. So watu wengi sana ile issue ya Zari na FANTANA kumgombania DIAMOND baada ya FANTANA kumbusu DIAMOND mdomoni, ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba ni kiki kwa ajili ya kuiboost show ile watu waifuatilie na nini, yani kuleta so unajua tena mambo ya kiki, unajua kiki ndio biashara, kwamba mtu wakifanyaga kiki huaga kile kitu ambacho anakifanya kinapata airtime. So watu walidhaniaga ni hivyo, lakini sasa haya mambo yalivyohamia mtandaoni, Zari alivyokuja kumind mtandaoni na nini, bifu likahamia mtandaoni. Lakini pia vile vile sasa hivi tunaanza kuona sasa kama ilikuwa ni kiki, inaanza kuchanganya kidogo watu kutokana na kwamba mambo yanaanza kuwa real, kwa sababu ukaribu pia wa FANTANA na DIAMOND umeanza kuwa karibu zaidi kutokana na kwamba DIAMOND na FANTANA wameanza mpaka kufollowana huko mitandaoni, wakati hapo before hawakuwa hivyo. So watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba bwana, nini kinaendelea kati ya hawa watu? Hii watu bado wana ile disbelief kwamba waelewi kwamba hii issue ni reality TV show, yani ni maigizo, kwamba ni reality TV show ambazo zina scripted, ziko scripted, yani wameambiwa wafanye kitu fulani au ni kweli. Kwa hiyo ina maana kwamba watu hawaelewi kwamba hiki kitu wanaigiza au ni kweli, hapa kuna jambo linaendelea baina ya DIAMOND na huyo mrembo. Lakini wabongo hawajafikiria sana, ni kwamba wamemuaccept FANTANA kama shemeji yao moja kwa moja. Na kuna posti hapa, kwa mfano kuna posti hapa mtu ameandika kwamba ameposti hiyo picha ya bajaji ambayo imechorwa picha ambayo wameposti picha ya bajaji ambayo nyuma ina picha ya DIAMOND na FANTANA, alafu akasema kwamba bwana, watu wa bajaji wameshampitisha FANTANA kama shemeji. Na FANTANA akaja akareplay hii comment, hii post akaandika ai, alafu akaweka emoji za kucheka. Umeona? Kwa hiyo FANTANA mwenyewe ameiona hii na yeye mwenyewe pia ameifurahia vile vile. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Na hapa wakaja wakaposti hiyo yote, afu akaja akaandika hapa chini kwamba FANTANA kashangaa baada ya kuona nimeposti picha kuwa wameandikwa kwenye bajaji yeye na DIAMOND. Nyie hii okay, huyu jamaa amekuja kujitamba kidogo kwa sababu FANTANA inaonekana anafuatilia udaku wa huku Bongo. Na pia vile vile tumepita katika page ya FANTANA tumekuta amemfollow DIAMOND Platnumz.
Na hii pia imekuwa ni bonge moja la story vile vile watu kwa wameanza kuizungumzia. Kuna mtu anasema kwamba FANTANA Tanzania nzima kamfollow DIAMOND peke yake, yani akaunti anazozijua Tanzania ni mbili tu, ya DIAMOND na akaunti moja hivi ya udaku. Mtu anitumia akaunti iliyowahi kukomentiwa na FANTANA nimpe milioni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo bwana FANTANA bwana anafuatilia kweli kweli mambo ambayo yanaendelea huko Tanzania kutokana na kwamba kumekuwepo na kaukaribu fulani hivi kati yake yeye na DIAMOND Platnumz. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli baada ya FANTANA kuja kucomment, kwa sababu ya kwamba sasa hivi watu huku Bongo bwana wameanza kulifagilia kweli kweli penzi la DIAMOND na huyu mrembo FANTANA. Unaona bwana? So mambo kiukweli yamekuwa moto haswa, yani sio poa. Wabongo bwana wamemkubali tena FANTANA, tunaweza kusema kwamba imeisha hiyo. Yani hii imekwisha. So tunachosubiri kuona ni kwamba DIAMOND yeye ndo atakuja kuprove kwamba kweli kuna jambo ambalo linaendelea kati yao, kwamba kweli hivi vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kule Netflix ni real au ni acting. Ushanielewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So tunataka tuone nini kitatokea baada ya hapo, kwamba what is next. Japokuwa wabongo wameshamkubali FANTANA, lakini pia ni kwamba tunataka tujue kwamba ni kweli hawa watu ni wapenzi au la. Lakini kwa mujibu wa comment ambazo zimejitokeza baada ya hii posti kusambaa kwa mitandaoni na FANTANA kuja ku replay hiyo comment, ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi. Kuna mtu akasema alafu hii bajaji nimekutana nayo Sinza siku moja hivi kule Vatikani. Kuna mtu akasema amesema kwamba hata mimi pia nasimama na FANTANA kama simjui. Okay, kuna mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana Mondi aachunge sana FANTANA akija Tanzania, apande bajaji ndio hampati ng'o, hawa watu ni moto. Kuna mtu amesema bwana, kwa hiyo dereva wa bajaji amemkubali dada, amemkana dada yetu hapa hapa wa Kibongo Zuu. Umeona bwana, watu huko wanauliza kwamba ina maana kwamba dereva wa bajaji wao madereva wa bajaji wameshamkataa Zuu, yani ZUCHU kama shemeji yao. Bwana, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba DIAMOND kuna ZUCHU, lakini hatujawahi kuonaga lakini wabongo wanaonekana kama vile wamependa sana kapo ya DIAMOND na FANTANA kuliko DIAMOND na ZUCHU. Au kama wakati ukizingatia kwamba uzalendo bwana, unajua tena kwamba ZUCHU ni Mtanzania mwenzetu, inakuwaje tena wanamkataa dada yetu ZUCHU, wanambandika FANTANA kwa DIAMOND Platnumz. So it is what it is bwana, hayo ndo mambo ya ushabiki na hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda huko mitandaoni. Sasa na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, unaweza ukatokea maoni yako kuhusiana na hii issue. Nahisi kwamba mapenzi yanayoendelea huko Netflix kati ya FANTANA na DIAMOND kweli ni real au ni maigizo? Na kweli hapa kuna kitu kati ya DIAMOND na FANTANA? Unaweza kuweka maoni yako katika comment section au unaweza ukatuambia kwamba unahisi kwamba FANTANA ni maigizo, ZUCHU ndo kweli, au ZUCHU na DIAMOND hawana mahusiano. Utaweka maoni yako, sisi tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.